Kwa majina naitwa Deogratias Didas, ni mkazi wa hapa Dar es Salaam, Kigamboni ndo nakaa. Kwa kozi na fani wanayoitoa hapa ni driving kama anavyosema. Ki ukweli ni tukianzia driving ni extra fani ambayo unaipata inaweza kuwa ni msaada kwako baadaye, manake ina faida zake. Kwa hiyo nimeona ni swala la msingi na ni swala la maana sana kwa wakati huu kwangu mimi, nikijizungumzia mimi mwenyewe, nimeona nichukue iwe kama extra fani. Ninayo kozi nyingine, lakini pia nimependa kwamba niongezee baadaye ije kuwa msaada kwangu, kama ninavyosema, maybe nimemaliza sasa hivi chuo, lakini ninaangalia kwamba inaweza ikanisaidia maybe ninapoulizwa kwamba kozi nyingi, kwa mfano kama unapokuwa unaomba kazi, wakati mwingine unakuta unaambiwa kwamba una tofauti na kozi ambayo umeisomea, ni kitu gani ambacho unacho extras. Probably lazima uwe unajua driving. So hiyo ni kama faida mojawapo, lakini pia faida nyingine, huwezi ukajua kesho unaweza ukawa na wewe mwenyewe ukamiliki chombo cha moto, so you don't have any experience. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vitu vya msingi na ni kitu cha muhimu. Kwa New Vision hawa wenyewe kama wanaotoa kozi hii yenyewe wako vizuri, mafunzo ni mazuri toka nimeanza mwanzoni mpaka sasa hivi nilipofikia. I hope kwamba kila ninapotoka nilivyoanza mwanzoni ni tofauti na sasa hivi nilivyo. Mwanzoni nilianza kuonyeshwa hiki ni nini, hiki ni nini, so nikaanza kugain that's experience which I have and maybe siku ya kwanza mpaka leo, leo ni siku ya tatu, I have new, sivyo kama nilivyoanza mwanzoni. Mwanzoni niliambiwa kwamba hii ni scan, hii ni nini na hii ni nini, so even now I can show you and na I hope kwamba na improve. Ninapomaliza siku ya kwanza nikaenda siku ya pili, lazima nitoke na kitu kimoja wapo. So yeah.
Vipi, ulifahamu vipi New Vision Driving School?
Mimi kama mimi nilielekezwa na rafiki yangu ambaye alichukua mafunzo hapa, alinielekeza akaniambia kwamba kuna chuo kiko Maweni, Donois Kijaruba, yeah. So kwa hiyo alivyonielekeza nikapiga simu moja kwa moja kwa mwenye chuo, akanielekeza kwamba nenda Feri, ndo ofisi yao nadhani ilipo nyingine. So nilivyoenda pale nikafanya registration, nilivyomaliza registration akanipatia form nikajaza, nilivyomaliza kujaza siku hiyo hiyo nilianza kujifunza. Yeah.
Mashine ya Semilo ambayo umeanzia kujifunza, unaweza ukaizungumzaje kwa kifupi?
Kwa ninavyoona mashine yao ni modern, naweza kusema ni modern, ni nzuri kwa sababu ndipo unapoanza kujua, it's like primary kabla bado hujaenda secondary. Mimi kwangu naweza kusema kwamba ni primary alafu then unaenda secondary. Kwa hiyo mashine yao ni nzuri, kwanza inakuweka attention, umakini kwamba una akili yako ya mwanzoni ambayo unakuwa nayo una focus pale kabla ya kuingia labda barabarani na kutumia chombo chenyewe cha moto. Kwa hiyo mashine hii naweza kusema ni nzuri kama ambavyo nimeshataja sifa zake, lakini pia unapoenda barabarani au kushika chombo cha moto, gari lenyewe, unakuwa umeshajifunza vingi kupitia kwenye mashine hii yenyewe, kwa sababu kama nilivyosema inakufanya attention na bado tena inakupa confidence ya mwanzoni. Kwa hiyo unaposhika gari au unapotoka kwenye mashine hii secondary ukaenda kwenye no, unapoanza kwenye primary ukaenda kwenye secondary, I hope kwamba unakuwa na confidence ya kujua kwamba so you can make it na unaweza kufanya kitu. Yeah. Mimi nawaambia kwamba wachukulie kama wajibu. Pia tunaenda na dunia sasa hivi inavyoenda. Kwa mfano kama mwanachuo umemaliza chuo, unategemea kuajiriwa, unategemea kwenda kufanya kazi sehemu mbalimbali, hata kama usipoajiriwa wewe mwenyewe utahitaji kujiajiri, lakini Udereva, yani tuchukulie ni swala ambalo ni la serious, even hata kama unajua kwamba utanunua gari we mwenyewe, lakini ipo uhitaji, utakuja kuhitajika kuja for future, kwa ajili ya future zako na nini na nini. So mimi nawakaribisha waje wajifunze, wasikae nyumbani tu. Unajua unapomaliza chuo akili inakuwa dormant na nini na nini, so muda wa kupoteza muda mwingi kukaa nyumbani na kufanya mambo mengine ambayo unaona kwamba hayana umuhimu sana. You come, unapata kozi yako, then mambo mengine yanaendelea na ratiba nyingine zinaendelea. Yes.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva.